Malengo yangu makubwa ni kuzungumza mambo mawili tu makubwa kwa leo. Jambo la kwanza, tunaelekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Tunaelekea kusherekea sikukuu ya miaka 60 ya uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa jambo hili ni kubwa sana katika nchi. Kwa nini? Ni kwa sababu kwa miaka 60 ukilinganisha na uhai au umri wa mtu, kwa mfano, huyo mtu ni zaidi ya mtu mzima, mtu mzima anaelekea kwenye uzee. Kwa hiyo kihekima lazima sisi wanasiasa na watu maarufu na watu mbalimbali, iko busara fulani inajenga kwenye akili kuangalia tathmini kwamba tangu tumepata uhuru wa nchi hii mwaka 1961 mpaka sasa mwaka 2021 tunatimiza nchi miaka 60 ya uhuru. Ni mambo gani ambayo mnaweza mkayazungumza kama taifa na mkashare na watu kwa ajili ya kupeana huo uzoefu, lakini kutazama pia ni mambo gani, hatua gani, wapi tulikuwepo, wapi tumepita na sasa hivi wapi tupo, lakini wapi tunaelekea. Sisi kama chama tukasema kuelekea miaka 60 ya uhuru tunalo neno la kusema. Kwanza tunatumia nafasi hii kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaipongeza kwa sababu kwa miaka 60 ya uhuru wa nchi hii, nchi imebaki kuwa salama mpaka leo. Hii haina haja ya kutoa ushahidi, kila mtu anaona, iko wazi kabisa. Tangu tumepata uhuru, tumekwenda serikali ya awamu ya kwanza, tumekwenda serikali ya awamu ya pili, tumekwenda serikali ya awamu ya tatu, tumekwenda serikali ya awamu ya nne, tumekwenda serikali ya awamu ya tano, leo tuko awamu ya sita. Japokuwa chama ni kile kile tangu tumeanza mpaka leo, lakini hoja yangu kubwa kwamba nchi imeendelea kuwa salama tangu tumepata uhuru mpaka leo. Sisi kama chama tumeona hilo ni jambo kubwa sana, na lazima tuseme kwamba tunaipongeza sana serikali, tunaishukuru kwa kuiweka nchi hii kuwa salama tangu uhuru mpaka leo. Bado hali yetu ya umoja iko pale pale, hali ya mshikamano iko pale pale, lakini ule mshikamano uko pale pale, undugu wetu uko pale pale, kuheshimiana kumebaki pale pale. Kwa hiyo sisi tunaona hilo ni jambo kubwa sana la kusema mbele ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapongeza sana serikali kwa awamu zote, lakini zaidi ya yote tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba amepokea kijiti kutoka kwa wasaidizi wao, watangulizi wake, na mpaka sasa bado nchi hakuna tatizo wala hakuna dosari wala kiashiria kwamba labda tulikotoka tulikuwa tuna namna fulani nyingine na sasa tunaelekea katika utaratibu mwingine. Bado nchi imebaki kuwa salama. Mambo mengi makubwa yameendelea kuwa na majadiliano. Hata ukitazama tatizo la wadogo zangu machinga, mimi mwenyewe machinga pia, bado yale majadiliano yapo. Hakuna nguvu kubwa inayotumika labda mpaka nchi ionekane inakwenda katika mazingira magumu, na nadhani ushauri wanaendelea kupata serikali, wanakubali, wanafanyia kazi, yani nchi imeendelea kuwa salama. Hiyo ndio hoja yetu ya kwanza kwamba tunaipongeza serikali. Nchi hii tangu uhuru mpaka leo bado tumekuwa salama, kwa maana tuna amani ya kutosha, tuna utulivu wa kutosha, na kwamba Watanzania wanaendelea kufanya shughuli zao za uzalishaji katika maeneo yao yote ya nchi bila wasiwasi yoyote. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunampongeza tena pia sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wakati anaapishwa alisema kwamba yeye ataendelea kuhakikisha kwamba miradi yote ya mkakati ambayo ilianzishwa na watangulizi wake au mtangulizi wake, kwamba hiyo miradi yote itaendelea kufanyiwa kazi. Na kweli tunaona ushahidi uko mwingi, shughuli hizo zinaendelea kwa kasi kila maeneo. Mradi wa kuzalisha umeme Rufiji pale ulipoachwa na Mheshimiwa hayati Magufuli, rais wa awamu ya tano, sipo ulipo leo. Maana yake kazi inaendelea kufanyika. Lakini katika mradi wa treni ya iendayo kasi vile vile hatua zimeongezeka kusonga mbele. Lakini kingine kikubwa zaidi, nchi tumeingiwa na hili janga la ugonjwa wa COVID 19. Bado tunaona Mheshimiwa Rais amesimama kidete kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kubaki kuwa salama. Ameshughulika huko katika nchi mbalimbali na nini kwa wakubwa huko kutafuta namna ya kuweza kuwa Watanzania waendelee kuwa salama. Tuna hiyo kitu kinaitwa chanjo. Amezindua na Watanzania wanaendelea kuchanja maeneo mbalimbali kwa misingi ya kwamba tunataka Watanzania waendelee kuwa salama. Hilo nalo sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Sisi kama chama tumeona lazima tuseme kwamba tunaendelea tena kuishukuru sana serikali kwa hatua zote ambazo inachukua Kwa maana kuhakikisha kwamba hiyo tuliosema awali kwamba nchi ibaki kwa salama, lakini pia katika usalama huo bado serikali inahakikisha kwamba Watanzania waendelee kubaki salama zaidi hata katika afya, na ndio maana mama kila siku anajaribu kuendelea kuhamasisha kwamba Watanzania wajitokeze kwa ajili ya chanjo ili kujihakikishia usalama wao. Sasa katika jambo hili la COVID-19, sisi kama chama tuna jambo hapa la kusema. Kuelekea sherehe za miaka 60 ya uhuru, sisi tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuchanja, kwa maana kama katika kituo cha chama. Mimi katibu mkuu sijachanja mpaka leo, na ilikuwa sio kwa bahati mbaya, niliweka hivyo makusudi kwa sababu nilitaka nifanye uhamasishaji ambao utasaidia pia, itaisaidia serikali, lakini pia itaonyesha ishara kama ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jambo hilo. Badala ya kwenda kuchanja tu peke yangu Benjamin, sijui hospitali Benjamin Mkapa au kule Dar es Salaam, au nimekwenda kwenye sherehe nyingi za serikali ambazo walikuwa wanaweka hayo matenti kwa ajili ya kuchanja na wanatangaza, jamani viongozi mchanje. Sikuchanja kwa sababu nilitaka nitumie nafasi hii iwe kama ni sehemu pia ya kuhamasisha watu, kuhamasisha Watanzania kwamba chanjo ni muhimu, chanjo ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii pia kusema kwamba katika kuelekea miaka 60 ya uhuru, siku 7 za mwezi Disemba, yani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8, sisi kama chama itakuwa ni siku maalumu kwa ajili ya kuunga kampeni ya juu ya chanjo. Mimi katibu mkuu wa chama nitakuja kuchanja katika ofisi hii ya makao makuu ndogo Dodoma tarehe 8. Sasa itategemea kama shughuli hiyo itafanyikia Dodoma, kwa hiyo tutachanja tarehe 8 hapa, tarehe 9 tutakwenda kwenye sherehe. Kama shughuli itafanyikia Dar es Salaam, basi wenzangu wa Dar es Salaam wataniwakilisha kule, lakini mimi siku hiyo nitatumia kusherekea sikukuu ya uhuru wa miaka 60 ya nchi hii kwa kuchanja, kwa maana ya kuiunga mkono serikali katika ofisi yangu ya makao makuu ndogo Dodoma. Na katika hizo siku 7 tutafanya katika vituo vitatu. Tutakwenda kufanya huo uhamasishaji wa kuchanja katika ofisi ya makao makuu ya mkoa wa Arusha. Huko nishaongea nao viongozi wa Arusha tayari wanajiandaa, lakini pia tutafanya uhamasishaji katika ofisi ndogo ya mkoa, ofisi mkoa ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tutafanya uhamasishaji katika mkoa wa Pwani, tutafanya uhamasishaji katika mkoa wa Arusha, lakini pia tutafanya uhamasishaji katika mkoa wa Dodoma na Dar es Salaam yenyewe ambako makao makuu ya chama yalipo. Ili nimeona niliweke hivyo vizuri kwa sababu hii kuchanja mmoja unakwenda kuchanja na nini, naona kama bado sisi wanasiasa hatujakuwa serious katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika hoja ya Watanzania kupata chanjo ya COVID-19. Nimeona hilo ni kubwa zaidi, nije niwashirikishe wenzangu mtusaidie kufikisha kwa Watanzania kwamba sasa kuelekea miaka 60 ya uhuru, sisi chama cha wakulima tunabadili gia angani sasa namna ya kuhamasisha watu juu ya chanjo, kwa sababu tunaona bado watu hawajakubali, watu hawajapokea vizuri chanjo. Ukitazama idadi ya Watanzania, ukitazama idadi ya taya hao wenzetu wanaoitwa Chama cha Mapinduzi walisema wana wanachama zaidi ya milioni 10. Lakini mpaka leo Mzee Ngasa wangapi washachanja mpaka leo? Sidhani, sijui wangapi. Kwa hiyo naona bado spidi watu hatujachukua ule uhamasishaji haujafanyika kidhati kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Mimi nimeona sasa niwe wa kwanza kwamba chama changu nitatumia nafasi hii kuelekea miaka 60 ya uhuru kuhamasisha Watanzania kuchanja chanjo ya COVID-19 kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Asanteni kwa kunisikiliza. Ila sasa Mheshimiwa Ngasa, mimi off record sasa, kwa sababu nina mwenyekiti wa mkoa na pamoja kwamba hii ni ofisi ya makao makuu ndogo ya Dodoma, lakini mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma ndio mwenyeji katika ofisi hii. Yaani tumempa heshima kwamba yeye ndio mkubwa katika ofisi hii. Lakini nina kiongozi wa wanawake wa taifa. Sasa mnajua hali ya ajenda na nini, anaweza kawa na kwa kama dakika 5-6, lakini mwenyekiti wa mkoa pia kwa niaba ya mkoa wa Dodoma ambako katibu mkuu nishatangaza leo kwamba tarehe 7 nitakuja kuchanja hapa, yeye nampa hiyo kazi ya kufanya mawasiliano na mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma kuandaa huo utaratibu, hiyo siku kutuwekea tenti hapa, waone Watanzania waone kwamba tunaiunga mkono katika mazingira ya namna gani.